Uko salama?
Ya, niko salama kiasi.
Okay. Amka uketi. Kunywa wewe. Utakufanya uwe na nguvu.
Asante.
Usijali. Nimekukuta mtoni ukiwa umepoteza fahamu. Na hakukuwa na mtu yote yule wa kukupatia msaada isipokuwa mimi. Hivyo nikaona bora nikusaidie. Unaweza kunitajia jina lako?
Ulinikuta mtoni?
Ndio.
Kiukweli mimi sikumbuki chochote kuhusu mimi. Je, unaweza kuniambia kuwa mimi ni nani?
Yusufu.
Yes, madam.
Mbona umekaa? Umeshamaliza kazi zote?
Hey, nimemaliza mapema tu leo.
Sawa. Nahitaji ufue hizo nguo na uhakikishe zimetakata.
Madam, nafikiri utakuwa umejisahau. Nahitaji nikafue chupi.
Mbona unataka nikuletee nini?
Madam, chupi ni jukumu la mhusika mwenyewe kuzifua.
Naona umeanza kujisahau eh? Na unataka kuanza kunipanda kichwani, si ndivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini mimi kitendo cha kuchukua chupi zako na kuzifua, huoni kama nitakuwa nakuvunjia heshima?
Ina maana unataka kuniambia umeacha kazi? Nijibu, umeacha kazi au bado uko kazini?
Hapana, sijaacha kazi.
Vizuri. Fanya nilivyokuambia, alafu hakikisha zinatakata.
Ukimya wako unamaanisha nini Maya?
Nawaza. Ni kwa nini wewe unapenda kukurupuka? Hadi unashindwa kuwa na aibu. Unaongea maneno yale mbele ya mgeni.
Hivi unaweza kuniambia ni neno gani baya nililozungumza Maya? Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa. Nina haki na kila sababu za kuuliza ninapoona ndoa yetu inaenda kikomo.
Oh. Umepata wivu eh? Sawa. Yule ni mtu ambaye nimeamua kumsaidia baada ya kumkuta mtoni akiwa amepoteza fahamu.
Maya, unawezaje kumsaidia mtu kiholela hivi? Okay, unajuaje kama sio mwizi je?
Hivi kwa nini unapenda kunichukulia mimi mtoto mdogo?
Siku hizi watu hawaaminiki mpenzi wangu. Na ndio maana nakwambia hivi.
Okay, nimekuelewa. Sitaki turumbane.
Sasa basi, naenda kumtoa yule mjinga wako kule ndani.
Jaribu Stefan. Naona unataka kunijua mimi ni nani.
Mbona ueleweki Maya? Si ameshapata fahamu yule? Nini kingine unahitaji kutoka kwake?
Ni kweli.
Lakini hana pa kwenda kwa sasa kwa sababu amepoteza kumbukumbu. Afya yake ikaa sawa ataondoka.
Kiukweli siwezi kuvumilia huu upumbavu kamwe.
Kama umechoka kuishi kwenye hii nyumba na unahitaji kuondoka, nenda kamtoe huyo mgonjwa.
Toka niko sebuleni nimesikia harufu nzuri sana ya mapishi yako hadi naona aibu. Natamani sana siku moja ningekuwa na uwezo mkubwa sana kupika kama wewe.
Hamna, mbona kawaida tu madam.
Usiniite madam, niite Rebecca. Nilisikia kila kitu kuhusu dada yangu, hivyo naomba unisamehe mimi kwa niaba yake.
Haupaswi kuomba msamaha Rebecca, kwa sababu wewe si uliyenikosea.
Hongera sana Yusufu, una muonekano mzuri sana.
Asante sana. Nilikuwa nishachanganyikiwa. Maana kuna vitu vyangu muhimu sana kwenye hii simu.
Usijali, mnapokuwa karibu waga hakunaga kinachoharibika kabisa.
Nimekuelewa shujaa wangu.
Nimelipenda hilo jina.
Kweli?
Yeah.
Okay. Kwanza leo nitakuitia hilo jina.
Madam, samahani, Madam Nurat aliniambia kwamba nije kufanya usafi humu, sikujua kwamba kuna mtu. Samahani.
Yusufu, njoo arudishie mlango. Katika kitu ambacho unanikwaza ni kujieleza sana. Nishakwambia wewe ni kama mimi tu.
Sawa, nimekuelewa madam. Naomba basi mimi nikuache uendelee kumalizia shughuli zako, utakapokuwa umemaliza basi mimi nitarudi kufanya usafi.
Usijali, nishafanya usafi.
Madam, kwa nini umefanya hivi? Hivi unahisi Madam Nurat akilijua hilo, mimi nitakuwa katika nafasi gani?
Kila siku nakwambia punguza nidhamu ya uoga. Mimi nakuwa sipendi. Sawa Yusufu?
Basi sawa.
Nimekuelewa, haitajirudia tena.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja naomba unisaidie.
Kipi?
Najisikia mgongo unaniuma sana na sijui tatizo ni nini. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kunifanyia massage japo kidogo tu.
Nahitaji kujua ni kwa nini ulinikatia simu muda ule.
Hapana, sikukata, bali niliibiwa. Ila nashukuru yule mgeni alinisaidia.
Kwa hiyo baada ya kwenda guest na kumaliza mambo yenu, ndo mkashauriana kwamba mje mdanganye na maneno yenu, si ndio?
Hivi unajua kuwa kuna wakati wanajiuliza kuwa wewe ni wa kike ama wa kiume?
Sijakusikia vizuri. Hebu rudia nikusikie.
Wewe ni wa kike ama wa kiume?
Nadhani sasa utakuwa umenijua mimi ni jinsia gani.
Siku nyingine usirudie tena kunipiga, maana ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya. Halafu wanaume haudhihirishwi kwa kumpiga mke wake. Wanaume unadhihirishwa kwa kumtambua mkeo pindi anapokudanganya na pindi anapokuambia ukweli. Ndio maana bado na mashaka na wewe kuwa ni wa kike ama wa kiume.
Maya, toka niko sebuleni nilikuwa nasikia unalia. Shida nini?
Jana usiku nimegombana na Stefan. Leo asubuhi nimekuta ameniandikia ujumbe kwamba amechoka kuendelea na mimi. Anadai kwamba simheshimu, kitu ambacho sio kweli. Nimejitoa sana kwa Stefan. Nimempa kila kitu changu mimi.
Pole sana. Pole. Sasa si vyema muda huu ukautumia kwa ajili ya kulia. Ni vizuri ukakaa chini utafakari ufanye nini ili mradi uweze kumrudisha. Sawa?
Hapana, hata akirudi hapa mimi siwezi kurudia na yeye tena.
Ina maana humpendi.
Sio kwamba simpendi, nampenda, lakini kwa hapa tulipofikia siwezi tena kuendelea naye.
Okay. Ni dhambi msichana mzuri kama wewe kuangusha machozi. Naomba usilie. Alafu kama hautojali, nilikuwa naomba leo tutoke.
Hapana, sitaki kutoka, nataka nikae mwenyewe.
Maya, naomba usikatae.
Tafadhali kubali kwa ajili yangu.
Vipi Yusufu, uko sawa?
Niko sawa, karibu madam.
Asante.
Sorry madam, hivi Rebecca yuko wapi? Maana nina siku ya tatu leo sijamuona, alafu nilijaribu kumpigia simu yake pia naona haipatikani.
Rebecca nimemtimua humu ndani.
Kwa nini?
Unajua Rebecca kuna vitu anavifanya vinanikwaza. Yaani kuna mazoea ambayo anayaonyesha ameyazidisha sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi vinanikwaza na siwezi kuvumilia kuona alikuwa anafanya hivyo vitu. So nimeamua kumtimua.
Vitu gani hapo mpaka unaamua kumtimua madam?
Unajua Yusufu, mimi kukuleta humu ndani sikukuleta kwa niaba tu ya kufanya kazi. Ningeweza kuajiri hata msichana kwa ajili ya kazi, lakini nimekuleta wewe pia na shida zangu binafsi. So Rebecca, naona kuna vitu alikuwa anavizidisha kwako, vilikuwa vinanikwaza.
Unasema kwamba kuna sababu binafsi ambazo zinakusababisha unilete humu.
Unajua mimi nakuhitaji, ila sina haraka na wewe. Nakupa muda ufikirie, alafu utanipa jibu.
Kiukweli nimeipenda hii sehemu sana,
Mimi mwenyewe nimeipenda.
na nitapapenda zaidi endapo ukiwa katika hali ya furaha. Sawa,
Nitakaa sawa.
niambie.
Kwa nini Mungu ukimwomba kitu anakupa kitu ambacho hujakitaka?
Hilo swali kila binadamu huwaga anajiuliza, lakini mimi binafsi ninachojua, Mwenyezi Mungu kabla hajakupa kitu unachokihitaji lazima akupe cha chini yake, ili mradi ukiweza kukienda vizuri ndipo akupatie hicho ambacho wewe unachokihitaji. Lakini wengi wao wamekuwa wakipatiwa kitu ambacho hawakihitaji, wamekuwa wakilalamika, alafu si kitu kizuri. Inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu ili mradi apate nguvu ya kukupatia hicho unachokihitaji wewe.
Ni kweli, yaani kwa mfano mimi hapa nilimwomba Mungu anipatie ni mwanaume mzuri, mcheshi, yaani anayejali, anayependa watu, lakini yaani kanipa tofauti kabisa.
Pole, pole sana, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, hautakiwi kukata tamaa. Ingali bado unaishi, hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Nisingependa nikuone katika hiyo hali uliyokuwa nayo. Maya, unajua wewe ni mzuri sana.
Yusuf, naomba unisamehe kwa kilichotokea kipindi tumelala. Unajua tulikuwa tukiishi vizuri sana, lakini katikati ulibadilika. Kutokana na mabadiliko yako ya kutokuwa mwaminifu, yalinifanya nitafute mwanaume mwingine ili anipe furaha. Yusuf, siongei kwa lengo la kukuumiza. Yusuf, naomba tuachane.
Victoria, uko serious na unachokizungumza?
Ndiyo,
Victoria, mbona ni jambo dogo ambalo tunaweza tukalifix. Ni matatizo mangapi ambayo mimi na wewe tumeweza kuyapitia? Kwa nini unaamua kufanya maamuzi mazito kiasi hiki?
nilitamani niendelee na wewe, lakini siwezi kuwa mnafiki. Siwezi kutumika na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Kupenda kanitenda, ukaiona best, nikakupa pendo kweli, ukasema fake, kaniumiza nikaumia, nikaona fresh, kajitamba kwa your friends.
Sijawahi kufikiria kuwa na wewe, lakini kwa hiyo bodi siwezi kuiacha. Ni lazima nipite na wewe.
Uswana,
Yeah.
una shida wewe?
No.
Hebu pumzika basi. Sawa. Hebu pumzika basi.
Yeah.
Uswana.
Hello? Hey, Yusufu. Nakuomba chumbani kwangu mara moja. Sawa. Pita ukae.
Yes, madam.
Karibu ukae.
Punguza wasiwasi basi. Nimekuita hapa kukuuliza kuhusu swala ambalo nilikwambia, umelifikiriaje mpaka sasa hivi?
Madam, hilo swala ni kweli nilifikiria, lakini nimeona kwamba halitawezekana.
Usiseme hivyo Yusufu. Najua mpaka nifikia hatua nakwambia nakuhitaji, namaanisha kwamba nakupenda. Ukisema hivyo najisikia vibaya. Naomba unielewe tafadhali.
Madam, tafadhali naomba.
Nisikize nikwambie kitu. Unajua ni muda leo hutoka.
Madam, usifanye hivyo bwana. Madam, huwa madam.
Nilikuwa niko sebuleni hadi sasa hivi saa 4 sijakuona. Nikasema nije nikujulie hali. Uko salama?
Niko sawa. Hofu kwako.
Nimefurahi kusikia uko salama. Basi ngoja nikuache.
Usitoke bana. Kaa hapa tupige pige story kidogo.
Mbona mimi sina story zozote? Yeah?
Kwanza kabisa naomba radhi kwa kile kilichotokea jana.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nimeshasahau kila kitu. Kwa wewe una kawaida tu. Sawa? Yeah.
Okay.
Lakini unajua Maya wewe ni mzuri sana.
Kweli.
Yeah.
Hivi ni kwa nini ulikuwa unajistukia kiasi kile? Kwamba una mambo mazuri kiasi hiki?
Norat, sio kwamba nilikuwa najistukia, unajua mahusiano yangu ya mwisho yaliambatana na changamoto sana. Alafu design ya mahusiano niliyokuwa nayo hapo awali ni yanataka kufanana na haya, ndio maana nikawa naogopa sana kuingia katika mahusiano.
Unamaanisha nini kusema kwamba nataka kufanana na haya?
Yalianza katika position ya nilikuwa sina hela kama hivi, sielewi maisha yangu yanakuwaje. Ikaja ikatokea nikapata mwanamke ambaye kidogo yeye anajiweza, akanishawishi tuingie katika mahusiano, lakini alichokuja kunifanyia mbeleni, Victoria alikuja kunifanyia kitu kimoja kibaya sana. Na tangu mahusiano hayo niliapa sitokuja kuingia tena katika mahusiano.
Pole sana. Labda nikutoe tu hofu na nikuahidi kwamba nitakupenda siku zote za maisha yangu na siwezi kufanya kama hivyo alivyofanya yeye. Kwa hiyo tafadhali, najua umevunjika sana moyo, lakini naomba nikabidhi moyo wako na kuahidi sitokuumiza. Nakupenda sana.
Unasema kweli Norat?
Kweli Yusuf.
Unajua mimi niko serious sana na mahusiano. Kwa hiyo naomba usije ukaniangusha.
Usijali kuhusu hilo.
Kweli?
Yeah.
Una kasura kazuri kumbe karibu.
Vipi?
Unaweza kuniambia unani?
Sijui nisemeje, labda uweze kunielewa. Lakini unajua nini Yusufu? Mimi na wewe hatukuanza mahusiano muda mrefu. Hivyo wakati sikuwa na mahusiano, kuna watu wengi walikuwa wamenizoea. Ndio maana unaona message kama hizo mtu anatuma tu zewe na kujisikia muda ambao wote naweza kutuma message. Lakini naomba hiyo isikufanye ukakosa imani na mimi. Huyo ni mtu ambaye tumezoea tukutaniana. Unajua mtu ukiwa tu upo tu hajawahi kukuona uko na mtu, ndio maana vitu kama hivyo vinajitokea.
Mnataniana meseji za mapenzi, ni matani gani hayo ambayo mnataniana?
Hey, sorry, najua ni ngumu kuelewa kiukweli. Lakini naomba tu unielewe kwa sababu sina mahusiano naye yote huyo mtu. Ila ni kama tu nilivyokuambia kwamba amenizoea tu, ni utani kwa sababu mimi sikuwa na mtu muda mrefu. Hivyo wakati mwingine nikimuona nitamkataza kufanya hicho kitu. Haitojirudia tena. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Hiyo sure na unachokiongea.
Hiyo baby, ni watu tu zile wamenizoea kwa sababu sikuwa kwenye mahusiano muda mrefu.
Naya sawa. Tafadhali naomba uhakikishe hilo jambo nalifanya haraka iwezekanavyo.
Usijali mpenzi.
Yeah, sawa.
Unaonekana una wivu wewe.
Hapana, nalinda tu mali yangu
Elewa baby.
kwa sababu sipendi ipotee.
Usijali. Amini kama nakupenda. Na nakupenda wewe tu.
Kweli?
Kweli.
Nini?
Hamna, nimefurahi.
Unajua una miguu mizuri sana.
Wow, kweli.
Jana na maana najisikia raha ninavyoinyoosha nyoosha.
Fanya hivyo, ukimaliza kwangu nafanya hivyo.
Ah, mimi hautaweza. Miguu yangu imekomaa sana.
Ah, kwa magani?
Mimi si ndo najua miguu yangu jinsi. Ngoja nikupishe basi.
Kurudi kwangu kuna maana kubwa sana. Kwa kuwa nimeligundua kosa langu, ndio maana nimerudi.
Sikuwahi kufikiria kuwa huniamini. Yote niliyokuambia nyuma, hakuna hata kimoja nilichokuongopea. Wote ulikuwa ni ukweli mtupu. Lakini wewe hukujali, ukaamua kuondoka na kuniacha. Umefuata nini sasa?
Maya, mpenzi wangu, hata ingekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia. Just imagine mimi ndo ningepata mgonjwa kama wewe umemleta huyu nyumbani. Kweli roho yako ingeuma sana. Na ndio maana mimi nilichukua hatua ya kuondoka. Na kuomba tafadhali, na kuomba unisamehe.
Niambie baby.
Poa baby, vipi?
Unajua wakati nipo shambani nasimamia mazao, muda wote nilikuwa nakumisi wewe yani.
Baby, kweli?
I'm serious.
Hata mimi nilikumisi sana sana.
Maana nikasema huko sasa huko nyumbani mimi wananiibia mwanamke.
Kwa ulikuwa unaanza ni uko roho iko juu juu.
Yes, unajua mali ukiipenda sana lazima uwe na wasiwasi.
Basi usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Mimi nakuamini baby. Sasa naomba leo usiumbe. Maana nimeshikwa kishenzi yani. Maana
Sasa baby, ndo kwanza tu umefika. Haujaenda hata nyumbani, hujapumzika.
usifanye hivyo. Yaani hapa mimi kama nimetoka jela yani. Yaani ukinikatalia kama hivyo unanichanganya.
Basi sawa.
Kwanza kabisa, samahani kwa kile ambacho nataka nikwambie. Kiukweli, Stefano alipoondoka kwa nyumbani, nilikuwa na hasira nyingi sana ambazo zilinipelekea kufanya vitu ambavyo mpaka sasa navijutia. Shujaa, nimeamua kurudiana na mume.
Karibu.
Asante, mimi sana.
Salamu, umetoka wapi saizi?
Ndio kwenye mambo ya kazi.
Mambo ya kazi ndio yanasababisha mpaka sasa hivi usinipe taarifa yoyote. Kwa hiyo uko busy.
Yes baby, nilikuwa busy.
Yaani mimi tangu asubuhi nahangaika kukutafuta. Napiga simu yako haipatikani. Nimeshinda mchana kutwa nikiwa nina hofu juu yako. Halafu sasa hivi unakuja unaniambia eti ulikuwa uko busy.
Baby, nisamehe kwa kutokujulisha wakati natoka. Hata hivyo pia nilisahau kuchaji wakati natoka. Na jana usiku nilisahau kuchaji simu yangu. Hivyo simu ilikuwa na asilimia chache na ikazima chaji. Nimefika pale mambo yamekuwa mengi, yani kifupi leo nimechoka sana. Naomba unisamehe tu kwa hilo mpenzi.
Uko serious?
Yes baby, mambo tu ya kazi.
Sawa, naomba isijirudie tena.
Kweli haitajirudia tena.
Are you sure?
Yes.
Sawa. Unajua nakuwa hivyo kwa sababu tayari nipo katika uoga. Kwa hiyo ni zoea tu.
Sijali baby, najua. Ila ni kweli tu, haitajirudia tena.
Ya, sawa.
Hivi kwa unachukulia mapenzi kwa wepesi kiasi hicho? Hivi unajua vyote tulivyovifanya sikuwahi kuvichukulia kawaida, na ndivyo vimenichochea nizidi kukupenda kiasi hiki. Lakini nashangaa unakuja unanipa maumivu makali kiasi hichi.
Ila naomba tu tubaki kama marafiki tafadhali, nakuomba.
Sawa, binafsi mimi nimekuelewa. Asante kwa zawadi zote ulizonipatia, lakini siwezi kubaki na chochote.
Shujaa, tafadhali naomba usifanye hivyo Shujaa.
Shika simu yako.
No. Hiyo ni zawadi yako nimekupatia Shujaa, na naomba usiondoke tafadhali. Tafadhali nakuomba usiondoke.
Siwezi kubaki humu ndani, nimeshazungumza. Niachie niondoke.
Shujaa, nakuomba usiondoke tafadhali. Tafadhali Shujaa usiondoke.
Usitake kuona sura yangu ya pili Maya. Niachie.
Usiondoke tafadhali Shujaa.
Yusufu, unataka kufanya nini?
Nataka niondoke, naomba unipishe.
Please, subiri kwanza.
Sogea bwana.
Nakuomba unisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Ina maana hichi kitu kidogo tu unafanya maamuzi ya kuondoka kweli?
Nurat. Unaona hiki ni kitu kidogo, si ndio?
Najua. Najua kama sio kitu kidogo. Na pia naomba unisamehe ni kweli. Lakini sio kama nampenda. Na sio kama moyo wangu upo kwake, hapana. Kwake wanafuataga tu pesa kiukweli Yusuf. Lakini ni kwa muda mfupi nipo na wewe, lakini nimegundua ni mwanaume tofauti na una upendo, pia unastahili kupendwa. Naomba unisamehe, siwezi kufanya hivyo tena na kuahidi.
Nurat. Unataka kuniambia kwamba ikitokea nikakwambia sasa hivi uyamalize hayo mahusiano, utayamaliza?
Kia Mungu na kuahidi nitayavunja kweli.
Narudia tena Nurat kukuuliza. Ikitokea nimeendelea kuwa na wewe katika mahusiano, unavunja mahusiano uliokuwa nayo?
Ndio nitayavunja na kuahidi.
Uko serious kweli?
Serious. Naomba unielewe.
Shujaa, jana usiku tumekubaliana usiondoke. Sasa mbona unaondoka?
Maya, mimi na wewe tulikubaliana kwamba itakapofika asubuhi nitaondoka. Ulisema ule usiku ulikuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo si vizuri kuondoka. Na mimi nikaona ni ushauri mzuri. Sasa kumeshafika asubuhi, kwa nini nisiondoke?
Unajua hapo ulipo hamna chochote kile unachokumbuka kuhusu maisha yako ya nyuma. Yaani umepoteza kumbukumbu. Kwa hiyo yani ukiondoka itakuwa haipendezi. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, tafadhali nakuomba ubaki. Usindikeze hivyo mapenzi. Kwa sababu ajali kwanza afya yako. Sawa?
Kwa unataka kuniambia umeshasahau kila kitu tulichokizungumza mimi na wewe kuhusu mahusiano. Wewe si nilikuuliza kwamba endapo mmeo akirudi akikuomba msamaha ukanijibuje? Umeshasahau? Alafu sasa hivi unaniambia nisiwe na wivu. Unataka niwe na nini? Maya, hauna cha kuniambia. Yaani hauna cha kuniambia kabisa. Haya ni mahusiano. Alafu unachokifanya unataka kuuchezea moyo wangu. Sijui nia yako ni nini. Hivi unafikiri nikisharudi nikawa naona mnavyoenjoy mapenzi yenu, mimi nitakuwa katika hali gani?
Sikia basi, nakuomba tafadhali. Kama umeamua kweli kuondoka, nakuomba ondoka na hii zawadi yangu tafadhali, nakuomba kusudi tuweze kuwasiliana huko na kwenda, tafadhali.
Nilishazungumza toka muda mrefu kuwa siwezi kuondoka na chochote ulichonipa. Ni hivyo tu, hata hii nguo siwezi kuivua, ila ningekuwa na uwezo ningeivua ningekupatia.
Shujaa, nakuomba tafadhali, ondoka na hii zawadi. Unataka nikufanyie nini lakini?
Wow. Kinanukia vizuri.
Unajua kupika baby.
Yeah, of course. Umekaa ndani muda mrefu rafiki yangu. Na hata kujali kwamba unatakiwa ule ili kitumbo kiweze kujaa chakula.
Nimejuaje maana nina njaa leo, nilikuwa nimechoka sana.
Mm. Mm.
Kitamu.
Kweli? Yeah.
Kumbe unajua kupika hivyo.
Of course. Kidogo lakini.
Baby, umeweka nazi nini?
Umo sio nazi tu. Kuna viungo fulani fulani hivi nimeviweka mchanganyiko mchanganyiko, vitunguu tungu saumu nini.
Yaani unanizidi hadi mimi. Hebu onja uone. Unaona kilikuwa kitamu?
Yeah. Mm. Be. Kumbe kitu. Na enjoy sana haya mahusiano kiukweli.
Yaani unazidi mimi.
Mm. Alafu hivi ulishai kukaa ukafikiria labda mbeleni unataka tuje kupata kitu gani au tuje kuishi maisha ya aina gani?
Yaani hapa kwa sasa hivi kiu yangu kubwa ni kupata mtoto.
Mm. Serious?
Yeah.
Mtoto wewe.
Ndio. Kweli baby, sio unajua nahisi kama niko mpweke sana wakati mwingine.
Mm.
Yeah, na umri wangu unaruhusu sasa kuitwa mama.
Kuita mama. Napenda mtoto wa kiume au wa kike?
Wa kiume.
Lakini sasa mimi bwana nataka wa kike sasa.
Ndio bwana, bora tuanze wa kiume.
Wa kiume. Unajua wa kiume sawa, ni mzuri kuanza naye. Sawa. Lakini ukiwa na wa kike kazi ya kumlea kidogo inakuwa sio kubwa, kwa sababu wa kike hawana mambo mengi. Wa kiume unajua lazima uanze kukimbizana kimbizana. Kwa ukianza kumchukua wa kike ukaanza kupata experience mdogo mdogo ya kulea, sawa.
Na kwa tayari umeshajiandaa, ukija kumpata wa kiume unajua kabisa sasa naingia kazini kwa sababu experience tayari.
Mbona mimi nawaza tofauti?
Unaona?
Mimi nawaza hivi, nikianza kuzaa mtoto wa kiume, akikua, nikija kuzaa mtoto wa kike, yeye anakuwa kama kaka, kwa hiyo atawalinda wadogo zake. Yeah, na nataka hivyo.
Basi hilo tumwachie Mungu. Ila mimi nitajitahidi, nitafanya kazi fulani hivi kubwa mpaka nihakikisha naingia wa kiume.
Tutaelewana kidogo, mimi najua tutapata. Wa kiume umesema? Umekubali ombi langu nimefanikiwa.
Unaona kwanza kunichanganya.
Nimeshinda. Nimeshinda.
Nimeshinda. Muangalie kwanza. Wala mambo mengi haya.
Nimeshinda kubali.
Na ndio mambo ya akili yangu eh.
Ai, no, mchanganya ndio nishashinda. Babe,
Niambie.
I love you.
Wewe. Mbona unalia? Una shida gani?
Sina tatizo. Niko sawa.
Sasa uko sawa wakati mimi nakuona unalia?
Unaona mimi nalia. Niko sawa. Hey, my dear, umefika wapi? Jitahidi kuwahi basi na wewe. Sawa, si unajua nimekumisi, sijakuona kitambo kweli. Haya, poa.
Yes. Ng'ombe.
Fresh tu.
Hivi aliyekufundisha hivi vitu vya ajabu ajabu hivi ni nani?
Vitu gani tena baby?
Yaani kuna mambo fulani fulani vya ajabu ajabu ambavyo ukikaa kwa umakini ukavifikiria ndio utaelewa kwa nini Yusuf anampenda Nurat.
Ya jamani. Na maneno hayo hamna bana, mbona kawaida tu.
Nurat, mimi napendaga sana kuzungumza ukweli.
Na mpaka nakwambia it means
Nura.
Hey, Rachel.
Wow, jamani, kumisi.
Nimekumiss pia. Karibu
Asante. Tumepotezana.
sana. Za siku nzuri.
Nzuri za kuadimika.
Karibu.
Haya dia, asante.
Kwanza kabisa napenda kukutambulisha shemeji yako.
Habari Shem.
Safi, uko poa?
Baby.
Naam.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Rachel.
Rachel, eh?
Yeah.
Wow.
Ngoja nikumwagizie kinywaji.
Sawa mpenzi. Shem, hakika wewe ni mwanaume handsome sana.
Asante.
Yaani nawishi rafiki yangu ningekuwa ndo mimi. Nahisi anafaidi sana.
Kwani wewe haupo katika mahusiano?
Hapana, mimi sipo katika mahusiano kabisa.
Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu atakubariki na wewe itatokea siku utapata mtu ambaye atakupenda tena kwa dhati.
Mbona kama unaniogopa?
Hello.
Habari yako?
Salama, mambo.
Poa, niambie.
Safi, uko wapi?
Mimi nipo nilipofia, niambie.
Safi. Shujaa, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe tafadhali.
Hapana, haiwezekani.
Shujaa, usiwe hivyo basi. Nahitaji kuonana na wewe, kuna jambo la muhimu sana nataka kukuuliza.
Maana nimekwambia hilo haliwezekani zamani, lakini ila hilo haliwezekani.
Shujaa, niko hapa kwenye bodaboda nimeshuka, sijui uko wapi. Naomba uniambie uko wapi mimi nije.
Upo kwenye bodaboda umeshuka au ndo unataka kupanda ili ujue mimi nilipo ili uje?
Wewe usitaki kujua, niambie uko wapi, nataka kuja kukuona. Na jambo la muhimu nataka kuzungumza na wewe.
Ah, sawa, mimi nilichukua guest. Kwa hiyo mimi niko guest.
Sehemu gani?
Kuna guest inaitwa Bongo Wood.
Bongo?
Bongo Wood.
Oh, mtaa gani?
Iko Manzese.
Oh, okay. Chumba namba ngapi?
Namba 10.
Okay, sawa, asante.
Wapi tena mbona hai
Natoka mara moja, kuna kitu naenda kukifanya kwa shujaa.
Ah, sawa. Lakini baby, nadhani unajua toka nimerudi sijapata muda wa kukaa na wewe tukazungumza kuhusu mambo yetu. Naomba unipatie japo muda. Yaani leo nimerudi mapema hivi, nilikuwa naamini kwamba nitakuja kukaa na mpenzi wangu tuongee, tufanye vile yale yote ambayo tulikuwa tunafanya kipindi kile. Please, naomba muda wako baby.
Usijali. Ngoja kwanza nikamalizie ninachoenda kukifanya alafu nitarudi, sawa?
Lakini baby, kwani mimi na huyo rafiki yako nani na muhimu sana?
Wewe ndio muhimu, lakini subiri kwanza. Hii shughuli ni muhimu sana sana na siwezi kuiaibisha kwa hiyo. Naomba nitarudi sawa. Sorry.
Take care.
Peter,
Jamani, wewe shujaa wewe. Sasa umenisukuma.
itakuwa vyema ukizungumza hicho ambacho kimekuleta hapa.
Shujaa. Inaonekana una hasira na mimi sana. Naelewa. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Ukweli nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe. Yaani hapa nyuma ulipoondoka, kiukweli nimeishi kwa shida sana. Sina raha, sina amani. Nafikia tu nashindwa mpaka kula. Muda wote nakuwaza.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Naomba unisamehe kwa kilichotokea tafadhali, tuendelee tu.
Asante. Asante kwa kunipenda. Unajua mwanzo sikujali. Nilijali tu lile neno uliponiambia kuwa unanipenda. Nikakubali bila kujali kuwa labda nyuma nilikuwa nina familia, kwa sababu najua wazi nimepoteza kumbukumbu. Kwa usijui kwa undani maisha yangu ya mwanzo yalivyokuwa, kama nilikuwa nina familia na mtoto, yote hayo sikujali. Nilijali hisia zako na maneno yako uliyozungumza na mimi. Lakini wewe ukaamua kunipa maumivu bila hata kujali.
Umejisikiaje?
Actually leo nimeenjoy sana sana sana.
Nilihisi tu. Unajua ni muda mrefu sana tangu uanze kukaa humu ndani sikukuona uki have fun ya aina yoyote ile.
Asante baby, nimefurahia sana leo.
Basi kama umefurahi, nami nimefurahi pia. Kuhusu yule rafiki yako Rachel, una muda gani tangu ujuane naye?
Yaani yule ni rafiki yangu kitambo. Unajua nimesoma naye yule. Rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Okay. Na kipindi hiko ambacho mlikuwa mko pamoja, hakuwahi kukuonyesha tabia yoyote ile labda ya ajabu ajabu hivi?
Hapana. Ana tabia nzuri na ni mtu bora sana yule. Mcheshi. Wewe si umemuona pale? Yeah. Yaani hana tabia zozote mbaya na yuko vizuri tu. Lakini kwa nini umeuliza hivyo, kuna shida yoyote?
Amna, kwani kuna tatizo mimi kukuuliza hivi?
Kuna ubaya wowote?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndani ya moyo wangu nina chumba kimoja tu, na mmiliki wa hicho chumba ni wewe peke yako. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu na wala siwezi kuficha nyumba na huku inaungua moto. Nakupenda.
Moyo wangu una nafasi yako tena.
Tafadhali Shujaa, usiseme hivyo. Naweza nikajifanya kitu chochote kile. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu.
Hivyo vitisho haviwezi kunishawishi mimi nirudiane na wewe.
Shujaa, nakupenda kweli, lakini siwezi kuishi bila wewe.
Unatabasamu nini?
Nafurahi.
Unajua hadi chunusi zilishanianza. Serious.
Ila kweli, ila hata mimi pia sio.
Na
Yes.
najua kiukweli moyo wangu umetokea kukupenda kupitiliza. Najikuta kutokana na kilichotokea nina hofu sana.
Nisione mimi nilikuwa sikupendi, nilikuwa sikupendi. Ukweli ni kwamba nakupenda, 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 nakupenda.
Ndio.
Yes.
Yes, babe.
Naelekea kazini.
Ah, okay. Sawa, ila sawa kidogo. Njoo kitu. Kuna jambo nataka kuzungumza.
Baby, mimi na haraka ujue.
Okay. Sasa babe,
Yes, baby.
unajua nimekaa hapa nyumbani muda mrefu, alafu tangu uliponiambia kwamba nisifanye kazi yoyote, nimekuwa tu niko idle.
Sawa. Sasa naona kabisa naanza kuishi maisha yale ambayo nilikuwa naishi hapo awali, ambayo sikuvutiwa nayo na yalinisababishia matatizo makubwa sana. Kwa nilikuwa naomba kama itawezekana uweze kuniangalizia nafasi ya kazi sehemu yoyote ile, mimi nafikiri nitakuwa tayari kwenye kufanya hiyo kazi kuliko kuendelea kubaki tu hivi nyumbani. Mimi mtoto wa kiume inakuwa hivi, inakuwa it makes sense.
Baby, ina maana unapokuwa hapa nyumbani muda wote na mimi hauko comfortable.
No, no, babe, no. Sijamaanisha hivyo. Sawa. Wewe mwenyewe huoni hujisikie vibaya unapokuwa unaniacha mimi peke yangu hapa. Alafu hata hivyo maisha ni kusaidiana, sawa? Mimi ni mwanaume. Lazima muda mwingine niweze kukusaidia na wewe pia.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sasa pale ofisini kwetu hamna nafasi. Labda nikifika ofisini niwasiliane na Rachel nimuulize kuhusu ofisini kwao, alafu nitakujuza baadaye nitakaporudi.
Asante sana.
Ulikuwa wapi?
Samahani sana. Jana nimeshindwa kurudi kwa sababu nilipofika kwa shoga yangu nikaanza kujisikia vibaya. Hivyo nikashindwa kurudi.
Lakini una simu, ulikuwa na uwezo wa kunipigia ukanipa taarifa. Wakati mimi nakutafuta wewe, simu yako ilikuwa haipatikani. Shida ilikuwa ni nini?
Sikutembea na chaji. Alafu shoga yangu pia naye anatumia Type C, mimi natumia iPhone kwa sikuweza kupata chaji. Ndio maana
Okay, sawa. Lakini ulikuwa na uwezo pia wa kuazima simu kwa huyo rafiki yako ukanipa taarifa kwamba hauko vizuri, lakini pia hukufanya hivyo.
simu ya shoga yangu haikuwa na salio. Hakuwa na message wala salio. Ndio maana sikuweza kukupigia.
Unahisi kirahisi rahisi tu mimi nikubali, yani hicho unachonieleza mimi nikubali na kuonyesha kwamba okay, nimefurahishwa nacho, sio?
Stefan, mbona unalaumu sana kuhusu hili? Kwani uniamini? Hiyo mimi nikafikiria labda unaniuliza kuhusu swala la afya yangu naendeleaje, najisikiaje. Lakini umefocus sana kwenye kunilaumu na wivu wa mapenzi. Upoje wewe?
Baby, haimaanishi kwamba mimi nakuonea wivu, lakini nafanya hivi ni kwa sababu nakupenda. Lakini kwa kuwa umenieleza, sawa, mimi nimekubali. Nini ambacho kwa kinakusumbua?
Kwa sasa hivi ndio yaani unakumbuka kuniuliza kwamba naendeleaje, unajisikia.
Ndio maana nimekwambia kwamba ni kwa sababu nakupenda. Tuachane na hayo. Ulifanikiwa kupata dawa?
Yaani kwa sawa, lakini naomba usiwe hivyo. Kiukweli unanikwaza sana.
Sawa, unaweza kupumzika.
Ngoja kwanza nikaone.
Oh, Shem.
Naam.
Karibu.
Asante.
Naona umewasili.
Uko poa?
Poa, mzima.
Safi.
Na huko utokapo?
Mungu anasaidia. Nurati yuko wapi? Mbona simuoni?
Ah, Nurati. Usijali kuhusu Nurati. Amepata dharura kidogo. Lakini maagizo yako kila kitu kaniachia.
Okay. Alishakuelekeza tatizo langu, si ndio?
Na kila kitu kaniambia.
Basi sawa. Sasa sijajua utanisaidiaje, sababu hata hivyo nimekaa muda mrefu sana bila ya kazi kiukweli.
Usijali kuhusu hilo. Siku sio nyingi kazi utapata.
Wewe utaniachia tu CV zako, nitazifikisha sehemu husika, usio na wasiwasi.
Nitashukuru sana. Mimi kiukweli niko vizuri sana katika masuala ya upigaji picha, sawa. Picha za still na lakini pia nina uwezo wa kushuti tafrija tofauti tofauti, sawa. Lakini pia nina uwezo wa kuziedit vizuri hizo picha, lakini pia na hizo shughuli pia. Kwa hiyo mara ya kwanza kuna sehemu nilikuwa nimeajiriwa kabisa, lakini nilishindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya matatizo tu ya kifamilia, haikuhusiana na performance ya kazi yangu, sawa. Kwa hiyo tangu kipindi kile mpaka leo hii bado sijapata hiyo nafasi.
Nimekuelewa. Swala lako nalifanyia kazi. Tunapokuwa mimi na wewe, swala la ushemu tuliweke pembeni.
Shemeji, hebu tafadhali naomba usifanye hivyo.
Nishakwambia usiniite shemeji. Utaniita shemeji tukiwa na Nurat.
Sorry. Naomba nikuache.
Sasa ni ngapi? Shem. Shem.
Vipi, uko sawa?
Maya, kuna sehemu yote nishawahi kukosea? Kama kuna sehemu niliwahi kukosea, mbona hukuwahi kuniambia?
Stefan, ni vibaya sana kuiona hii message, lakini pia ni vizuri umeiona. Ukweli ni kwamba sina hisia zozote zile juu yako.
Kwa hiyo umekuja kwangu hapa ili iweje?
Sina pa kwenda Franco, sina kokote pa kukaa na ndio baba wa huyu mtoto.
Mimi siwezi kuishi na mtu hapa, na nilishakwambia kuhusu mahusiano mimi na wewe, hilo haliwezekani. Mbona force kiasi hicho?
Franco, umeniharibia maisha yangu. Umenibaka Franco, umetoa usichana wangu mimi. Unataka niende wapi? Bado nina mimba yako Franco, unataka nifanyeje? Sikupanga yote yatokee, lakini bado hamtaki kunielewa, mnataka nijiue.
Sawa, nitajua na hichi kiumbe Franco, hamna shida, sitokusumbua tena.
Unataka kwenda?
Umesema huwezi kukaa na mimi, nitajua mwenyewe pa kwenda.
Nisamehe sana Zuleiha, lakini binafsi sikupanga kupoteza kumbukumbu, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Stefan, nimekuleta sehemu tulivu ili tuweze kulizungumzia hili. Kiukweli kabisa sina hisia tena juu yako, na naomba unielewe hili.
Maya, kwa hiyo kila ulichokuwa nakizungumza jana usiku ulikuwa kikimaanisha?
Toka lini mimi nawe tukataniana Stefan? Yote niliyoyazungumza jana usiku nimemaanisha.
Stefan, Stefan anakupenda. Najua wapo wengi sana ambao wamekuumiza na kuziumiza hisia zako, lakini naomba ubaki na mimi. Pengine nimeteuliwa kwa ajili ya kuleta furaha katika maisha yako. Maya, uliyazungumza haya maneno ukiwa unalia, kuonyesha kweli ulikuwa una uhitaji, lakini nashangaa kwa hichi ambacho unakizungumza. Tafadhali naomba uniambie ni wapi ambapo nimekukosea?
Mimi nakumbushia mambo ya zamani nini? Au ili nijione mdhaifu kwako? Mbona wewe mwenyewe tu kumekuwa na mimi maisha yako yamebadilika kwa kiasi kikubwa? Au kwa kuwa umetakata ndio maana unajiona bora sana?
Hapana, sijazungumza kwa ubaya. Tafadhali Maya, nakuomba uendelee kubaki na mimi.
ili tutimize ndoto ambazo tulikuwa tukiziota usiku na mchana.
Kiukweli sikupendi tena Stefan, na moyo wangu nishampatia mtu mwingine ambaye ni shujaa.
Nilipokuoa niliapa mbele ya Mungu ya kuwa nitajitahidi kukupenda pamoja na kutunza hisia zako. Kwa maana niliapa ya kuwa mimi nisiwe sababu ya wewe kudondosha machozi. Kikubwa nashukuru hadi hapa sijawahi kukupa pigo la usaliti. Maya, asante sana. Nitaondoka.
Umekuwa unafanya vitu vya ajabu sana. Najiuliza sijui ni kwa nini unanichunguza.
Hapana,
Usikatae, mimi najua kila kitu. Umekuwa msaliti. Kuna mtu anakutuma. Hapana bosi. Hapana kitu gani?
Vipi ndugu?
Salama, habari?
Safi, Franco hapa.
Ah, vipi wewe? Mbona siku hizi sikuoni, uko wapi?
Kuna changamoto ambayo nilipitia. Nafikiri tukikutana tutazungumza zaidi, na hata sababu ya kukupigia nimekupigia kwa sababu nahitaji tukutane.
Sasa kama unakuwa una matatizo yoyote yanakukumba, ni vizuri pia kufahamishana kuliko kukaa kimya bwana.
Hamna shida, tutaongea zaidi tukikutana. Sijui tukutane wapi?
Sawa. Nafikiri tukutane kule tunapokutanaga kule Sikiza.
Ah, hamna shida.
Haya, haina shida.
Saa ngapi?
Itapendeza ikiwa muda ya jioni.
Naomba tukutane mchana kama hutojali.
Mchana. Okay, sawa, nitajitahidi kwa ajili yako.
Ah, poa kaka.
Haya.
Unaweza ukaniambia ukweli?
nitakwambia kila kitu bosi. Ni kweli bosi, mimi kuna mtu amenituma, na huyo mtu anaitwa Mr. Zanda.
Nilijua. Mimi nilijua hilo. Zanda. Mr. Zanda. The shit.
Naomba unisamehe bosi wangu, nisamehe sana.
Peter.
Vipi, kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana, sina kitu kingine ambacho nachokihitaji.
Kweli una uhakika mimi unachokihitaji?
Hebu toka humu ndani kabla sijakuharibu uso.
Mbona unaongea hivyo?
Toka. Hebu toka basi.
Wow. Nilijitahidi sana kukutafuta kwa muda mrefu, lakini sikukupata. Ulipotelea wapi?
Kiukweli nilipitia matatizo makubwa sana. Nadhani nilikwambia yako kwamba mpenzi wangu Zuleia alitekwa. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui, alimteka anaitwa Tiger. Na nadhani unamjua vizuri Tiger. Sasa Tiger naye kuna mtu ambaye alimtuma afanye hiyo kazi. Mtu huyo anaitwa Alex. Nilivyofuatilia nilifanikiwa kumgomboa mpenzi wangu kwa msaada wa Tiger, na pia nikaona si vibaya kwenda kumpa onyo yule kijana, I mean Alex. Lakini kipindi nampa onyo alinijibu maneno ambayo hayakunipendeza. Kwa hiyo ikabidi nimfyeke. Na hapo ndipo kwenye chimbuko la tatizo la mimi kupotea.
Kwa hiyo ina maana ulikimbia msala.
Hapana. Niliendelea na maisha yangu, lakini kuna siku nikiwa na mpenzi wangu usiku, simu iliita. Ilipoita nikaipokea, na baada ya kupokea nikasikia sauti ya Tiger akiwa analalamika kwa maana katekwa. Kisha Mr. Ruvanda akachukua simu ya Tiger akanipa masaa mawili, nisipofika atamuua. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa naona nina uwezo wa kwenda kumsaidia na alinisaidia kukutana na Alex kwenda kumpa onyo, nikaona si vibaya kumwacha katika hilo tatizo. Kwa hiyo nikatoka ule usiku nikaenda, na nilipofika pale, kwa bahati mbaya alinishambulia kunipiga gongo kichwani na likasababisha nikapata madhara ya kupoteza kumbukumbu.
Pole sana. Kwa sasa uko sawa?
Ya, ndio, niko sawa.
Je, mpango wako ni upi kwa sasa?
Kwa sasa mpango wangu kwanza nahitaji silaha ili niende nikalipize kisasi kwa Mr. Ruvanda. Na baada ya kulipiza kisasi nitaenda kuitafuta familia yangu. Kwa nini unacheka? Ina maana nimeongea ujinga?
Hapana. Nacheka kwa sababu unataka kwenda kumuua marehemu.
Unamaanisha nini?
Wiki moja iliyopita nilifanya biashara ya madawa ya kulevya na Mr. Ruvanda. Wakataka kunigeuka. Ikabidi nipandishe mizimu yangu ya El Chapo pamoja na Pablo Escobar ili niwaonyeshe cheche.
Brother, kwa unataka kuniambia wewe ndio umesababisha mauaji ya Mr. Ruvanda?
Ndiyo. Mbona una furaha sana?
Nina furaha kwa sababu kisasi kimelipwa na damu yangu. Naona huu ni wakati sahihi wa kwenda kumtafuta kipenzi changu Zuleia.
Yeah. Lakini Franco, unapopitia changamoto ni vizuri kutaarifiana kuliko kukaa kimya.
Vipi, mbona kuja bila taarifa?
Kwa mpenzi wangu tena mpaka nitoe taarifa. Nimekuja kukuchukua turudi nyumbani.
Tunawezaje kurudi nyumbani wakati kuna mume wako?
Hapana. Nishaachana naye rasmi. Hivyo nahitaji tuwe huru na penzi letu kwa sasa.
Kiukweli umechelewa. Umechelewa Maya.
Nimechelewa?
Namaanisha sitoweza kwenda nyumbani kwako.
Mbona sikuelewi? Unataka kumaanisha nini Shujaa?
Jina langu kwa sasa sio Shujaa. Naitwa Franco, Franco Mazua.
Ina maana kumbukumbu zako zimerudi?
Hata kama zimerudi, tayari tushakubaliana kuwa hatutatengana. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unajua Maya, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniumiza. Kipindi kile tulipoingia katika mahusiano, nilipanga vitu vingi sana kufanya na wewe, lakini ukawa wa kwanza kuvunja kila kitu tulichokipanga. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuendelea na wewe, na kitu kikubwa ambacho kimekuharibia au kitazidi kukuharibia kama ukiendeleza ni kutokuwa na msimamo. Unaendekeza sana tamaa. Ulikubali kuachana na mpenzi wako, ulikubali kumove on ukawa na mimi, lakini bado aliporudi ukampa nafasi tena kwa mara nyingine, ukanambia tuachane, nikakubali. Alafu tulivyoachana hazijapita siku nyingi, unasema kwamba haumuhitaji tena, unataka kuwa na mimi. Nilishangaa, lakini kwa kuwa sikuwa na kumbukumbu zozote, nikaamua kuingia nawe kwenye mahusiano. Ila kwa sasa haiwezekani, kwa sababu wewe hauna msimamo. Ni lazima niende kumsaidia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana.
Franco, wewe huwezi kunithaminisha mimi kama mwanamke wako. Lazima utoke hapa uende kwa Tiger.
Zuleia, unajua wazi kuwa Tiger yupo katika matatizo hivi sasa na hakuna kumsaidia isipokuwepo mimi.
Ya kwamba Tiger ni muhimu sana kuliko mimi na mtoto wako, si ndio?
Zuleia, mbona kuwa hivyo? Kwenda kumsaidia Tiger haimaanishi kuwa mimi sikuthamini.
Bali utakapotoa mguu wako hapo nje, na ndio itakuwa mwisho wangu mimi pamoja na mwanao.
Unamaanisha nini Zuleia?
Franco, nakupenda sana. Tafadhali basi nijali mimi pamoja na huyu mtoto. Usiwe binafsi kwetu kiasi hicho.
Unajua Zuleia, kupitia macho yako najua ni kiasi gani unavyonipenda. Na mimi naomba nikwambie ukweli. Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda wewe pamoja na hicho kiumbe. Lakini kuna wakati lazima uwe muelewa. Tiger ni mtu wangu wa karibu na mimi ndo nimemuingiza kwenye matatizo. Nadhani unaelewa kila kitu kinachoendelea. Hebu jaribu basi kunipa hata baraka zako ili niende na nirudi salama, kuliko unaondoka ukiwa umekunja kiasi hicho, sitaweza kurudi salama kabisa mpenzi. Hebu nielewe basi.
Franco, Franco, siamini kama ni wewe. Ulikuwa wapi?
Kwa nini unataka kujua?
Unajua nilikuwa na wasiwasi sana Franco. Nilihisi umeshakufa.
Ni kweli ilibidi iwe hivyo, lakini Roho Mtakatifu hakupenda iwe hivyo, na ndio maana hadi sasa niko hai.
Sasa kama ulikuwa hai, kwa nini haukurudi nyumbani?
Unajua, ile siku nilienda kumsaidia Tiger, waliniwahi wakanipiga na kitu kizito na walihisi nimekufa, kwa hiyo wakaenda kunitupa mbali na eneo hili.
Pole sana Franco, lakini umechelewa kuja.
Zuleia, nilipoteza kumbukumbu na ndio maana sikuweza kurudi, ila kwa sasa niko sawa na ndio maana nimeweza kurudi.
Unajua nahisi kama naota.
Hauoti kipenzi, kila kitu kinachoendelea ni cha uhalisia, lakini umenikwaza sana. Kwa nini ulikuwa unataka kujua?
Sitaki bana. Mimi ningewezaje sasa kuishi bila wewe?
Nakupenda.
Ulinipiga bila hata huruma, na nilipojaribu kuomba msamaha hukutaka kunisikiliza. Alafu eti nao unakuja tuzungumze.
Hivi unajua Janet wewe ni mzuri sana.
Ukinipa nafasi, nitakuheshimu, nitakuthamini, nitakuonyesha upendo wa dhati ambao haujawahi kupewa tangu uzaliwe, na hata ikitokea nimefariki, hautakuja kuupata tena upendo huo.
Rosie, wewe ni msichana wa pekee sana, maana umekuwa ukinijali kwa nyakati zote bila kujali ni nyakati ngumu kiasi gani.
John, uliniambia unanipenda sio?
Yeah.
Basi mimi nahitaji nikupe ofa. Ulale na mimi usiku mzima. Mimi siendi popote.
Nitaongea tena kwa vitendo. Toka.
Wewe, narudia tena, sitaki kukuona humu ndani. Sawa? Mke wa mtu, unawezaje ukafanya upumbavu kama huo? Unawekwa mitandaoni,
Kwa ina maana ulifanya makusudi?
Ndiyo, nilifanya makusudi. Kiufupi, naomba utoke humu ndani.
kila mtu anakuona pale. Kitu gani ambacho kinachofanyika?
Mume wangu najua, lakini nisamehe mume wangu, nisamehe, nipo chini ya wivu yako mume wangu.
Mimi sikupendi tena, na endapo ukiendelea kunizonga kiasi hicho, nitakuchukia.
Nini?
Chungu.
Chungu. Ah, una vituko sana.
Onja.
Franco, naomba nipe nafasi. Nakupenda.
Mimi sihitaji tena kusikia neno hilo nakupenda Ina, inabidi unielewe. Wewe si wa kwanza kuniambia hilo neno. Pamela alishawahi kuniambia kipindi hicho ananihitaji, Franco nakupenda nakupenda, lakini mwisho wa siku akaishia kunipa maumivu kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yangu. Aina, sihitaji kukufanya kitu kibaya. Naomba utoke. Toka bwana!